Kaunti hiyo kutofika kazini hadi ambapo tume ya TSC itakapotoa mwelekeo kuhusiana na matakwa yao ya kandarasi za kudumu. Muungano huo umeshikilia kuwa mgomo wa walimu wa sekondari ya msingi utaendelea na kuwa walimu hawatarejea kazini hadi wakati ambapo serikali itasikiliza lalama zao na kuzishughulikia kikamilifu.
Telling TSC, if they are not going to confirm those teachers into permanent and pensionable, we are telling our teachers not to go to class because we want them to get their rights to be employed into permanent and pensionable.
Lazima wajue na lazima waheshimu court orders. Kotini, the court has pronounced internship as illegal. Sisi hatuwezi kuitwa interns. Sisi ni watu tumesoma, tumemaliza shule, we have trained there na tuko na certificate of operation and that is TSC number. Ni mashangao makubwa hao watu wa TSC kutuita sisi ni interns. Kwa hivyo nataka tuwaeleze TSC ya kwamba kule shuleni hatutarudi, hatutarudi, hatutarudi hadi pale watatupatia barua ya PNP.
We want the TSC to compensate us and confirm us. We have suffered, we have given service to the learners of Kenya. We have adhered to competency-based curriculum, and we have suffered for many years. While studying at university, the parents have spent so much on us. They have invested everything they have. And we have taught in school. We are competent. We have undergone many trainings concerning CBC. Since the journey started 2022, we were trained. And we are also going on with training. We
Kwenye taarifa sawa na hiyo ni kwamba zaidi ya walimu 200